Okay.
Amsha amsha, amsha amsha, ni tumenuna bwana, inakuwa sio.
Ndio. Haruna Swanga, kwanza hongera sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu aisee. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi ambacho kimetokea. Nimekuwa bingwa mpya wa taifa, kwa hiyo ni ndoto ambazo zinaendelea kukaribia. Kwa hiyo naendelea kuzifikia ndoto zangu. Kiukweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Ushindi wako pengine unachagizwa na kitu gani hasa?
Mimi bwana sina kingine zaidi ya mazoezi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, mimi bwana nafanya sana mazoezi. Alafu mimi nafanya mazoezi timu ya Ngome, nafanya mazoezi na watu wa amateur. Wale watu wa amateur wako speed sana. Kwa hiyo mimi nikicheza nao hata sparring au nikienda nao mbio, wanajua makamanda wangu hapa. Kwa hiyo mimi ninachokifanya nafanya mazoezi na watu wa amateur kuiga ile speed yao. Kwa hiyo hawa maheavy hawa mimi watasubiri sana sababu ndo nimeanza kazi.
Pengine mpinzani wako pengine alikuwa dhaifu sehemu gani? Maanake tumeona raundi ya pili tukimpiga kwa technical knockout.
Huyu raundi ya kwanza kwanza nilishamuona ananihemea puani, ananihemea kichwani. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya ni kumforce. Na nimeambiwa na makocha wangu nifanye speed, nimefanya speed ili kumfanya nione pumzi yake iko wapi. Na nimefanikiwa kipindi cha kwanza, raundi ya kwanza. Kwa hiyo raundi ya pili nilikuwa ninamtega tu nimpige KO basi.
Nani anayefuata sasa mara baada ya mpinzani wako wa Ashraf kuonesha kwamba ukimchapa ukimtakaza, au pengine akihitaji pambano la marejeano uko tayari?
Mimi siogopi marudiano. Na sasa hivi kwa sababu nimeshakuwa bingwa, mimi simtafuti mtu. Mimi naijua professional. Mimi sasa hivi ni bingwa. Kwa hiyo ananitafuta mimi akatafute promoter aje kunilipa pesa yangu ninayotaka. Mimi sio kiongozi mwenye, mimi naongozwa na management yangu hii hapa. Alafu muona Juma Selemani, Juma Idi Msusa, wao ndio wanajua mimi nacheza na nani. Kwa hiyo chini ya makocha wangu hapo Longopola, chini ya makocha wangu Mazola hapa yuko Hashim Taito, wanajua nini ninachokifanya. Kwa hiyo mimi naongozwa na watu. Kwa hiyo ukitaka kujua kama mimi nataka kucheza na nani, yupo nani management yangu hapa Juma Selemani anajua, Idi Msusa anajua kwamba nikitoka hapa naenda kupigana na nani. Kwa hiyo mimi ninachokifanya, nafanya kitu kwa maelekezo. Yeah.
Tumezungumza na Jongo Jongo muda mfupi uliopita hapa, anasema kwamba anahitaji fight na wewe, pengine unamwambiaje?
Mimi hapa ndo bingwa wao. Yeye ni cruiser, mimi ni heavy. Kwa hiyo mimi ninachokuambia tena, simtafuti mtu, mimi ndo bingwa. Kwa hiyo mimi nina malengo yangu. Kwa hiyo kama mtu anataka fight na mimi, ndo aione management hii hapa, makocha wangu hao hapa, watu wangu wa karibu hao hapa, wanajua mimi nacheza na nani. Kwa hiyo kama Jongo Jongo anataka huu mkono, akutane na uongozi wangu, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mimi ngumi, mimi nataka kuja kuhamasisha professional. Ndio maana nimeingia kwenye professional kwa kasi. Hii na KO, mimi nataka nipige ma KO hawa jamaa, nifikie ndoto zangu. Huyu nimechukua wa taifa, nataka nichukue wa Afrika. Yeah.
Hongera sana. Nini ambacho kinafuata sasa kwa upande wako mara baada ya fight hii?
Hii mimi hapa nitasikiliza management yangu imenipangia nini, nitafanya. Mimi sifanyi kwa matakwa ya bondia wa mtu wa timu nyingine. Mimi nafanya kwa jinsi nimepangiwa program gani, na ili niweze kufika ninapopataka lazima upangiwe program na team management yako. Kwa hiyo makocha wangu pamoja na wakishirikiana na management yangu watajua mimi nacheza na nani, nitamwacha nani. Kwa hiyo mimi mtu anitaji tu kwamba namtaka, anamtaka. Mimi sio mwanamke unitake, au mimi sio nataka ndoa. Mimi nataka nipigane. Kwa hiyo kwa sababu nataka nipigane na mimi ndo bingwa wao, siwezi kuforce. Yaani mimi simforce mtu, mimi sasa hivi ndo bingwa. Kwa hiyo kama ndo bingwa, mimi unakuja kiunyenyekevu kwangu na utataka hela ninayotaka mimi. Ndio maana ya kukua. Mimi sasa hivi nimeingia kwenye professional naijua. Kwa hiyo nifikie malengo yangu ni kusikiliza uongozi wangu hapa, makocha wangu, chini ya management yangu iko poa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yeah.
Mwisho kabisa, unazitazamaje pengine ngumi za uzito wa juu ambazo zimerejea sasa, muda mrefu zinakuwa kimya, lakini zinazidi kurejea awamu baada ya awamu?
Yeah. Mimi ndo nimekuja kuzifanya hizo ngumi ziwepo. Mimi ndo nimekuja kuhamasisha heavyweight iwepo. Kwa hiyo watoke magetoni, tupigane. Usiseme unamtaka Swanga wakati ufanye mazoezi. Kwa hiyo kinachomfanya mtu akae afitimize ndoto zake au apigane au promoter amtake ni mazoezi na kufuata program za makocha. Hivi vitu vingine ni mbwembwe tu, mdomo mwingi, wanamtaka Swanga, namtaka Swanga. Mimi utanitaka ndio. Lakini utaofu umefanya mazoezi. Kwa hiyo mimi niko chini ya watu, nafanya kazi kulingana na watu wanavyotaka nifanye. Kwa hiyo mimi binafsi nawasikiliza wao watasema nini, mimi nafanya. Kiukweli nilikuwa nawatamani sana miaka mingi nicheze hii professional. Huyu Ashrafu nishampa sparring, Awaz Tamimu nishampa sparring, sijui Cheka nimewapa sparring, Maugo huyu nimempa sparring, nani marehemu nani yule Mashari. Mimi nimewapa sparring wale na Nyembela huyu anajua. Kwa hiyo mimi nimeamua kuingia kwenye professional, niwavuruge kwanza, nihamasishe hii professional.
Hii ngumi ya kulipwa ili iweze mapromota waiangalie waichukue. Kwa hiyo nimekuja, mimi siogopi, sichagui bondia yoyote. Ila njoo ukiwa chini yangu, uwe promoter wako anataka hela ninayotaka mimi. Na kama promoter ueleweki, wewe usije kambini. Nitakuacha mlangoni uendelee na mambo mengine. Kwa sababu wewe unakuja hapa kama ueleweki promoter, unataka kuzimazima watu hela, sijui mara hizi kona kona nyingi. Mimi sifanyi kazi. Mimi ni mwajiliwa wa jeshi, nikikaa na kula mshahara wa jeshi. Nikisema nisipigane, izoke napigana kazi hobby tu. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi nafundishwa ile discipline ya jeshi na nimeleta kwenye ngumi, watu waifuate ili tupigane ngumi.
Tushukuru sana kaka.
Yeah.
Asante sana. Au pengine kuna jambo lolote ungependa kuzungumza na mashabiki wako?
Mimi nina jambo bwana, nina jambo moja tu. Mimi nishukuru tu watu wangu wa Bendkoi, kiukweli chini ya afande wetu Ali. Mimi nimewekwa kambi. Sisemi mabaya, nilikuwa nakula chakula pale, nalala pale, niliacha familia yangu. Kwa hiyo namshukuru sana afande Ali kwa hichi ambacho amekifanya na nampelekea mkanda huu ndo kama zawadi. Pili nimshukuru Afande Miala. Afande Miala mimi nimefanyia mazoezi, nimeanza mazoezi kwake hata namwandaa Kidunda. Kwa hiyo naye na sifa zake, nilianza kufanya physical kule kule. Kwa hiyo nimekuja huku kama kwa Ali kumalizia. Kwa hiyo mashindano haya nimeanza moja kwa moja, nimeanzia Msata chini ya makocha wangu hapo. Kwa hiyo mimi binafsi ninawashukuru hao watu kwa sababu ya kitu ambacho wamenifanyia. Nisipowashukuru ni tatizo. Na haya yote kabisa, mimi nimshukuru mama yangu aisee. Mama yangu amenipa ujasiri mkubwa sana. Huko aliko Mungu aendelee kumweka. Nitakwenda kumsalimia kwa Lukonge huko. Mambo yanaendelea. Lakini mbali na yote, sifa za kipekee ni mke wangu amevumilia kipindi chote niko kambini mpaka sasa hivi nampelekea mzawadi ya mkanda nyumbani. Kiukweli nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Nimekuwa bingwa mpya na nataka sasa nimwambie mkuu wa majeshi kwa kitu kimoja tu. Akitaka kupokea upokee, nitaupokea, nitampelekea. Wakitaka kupeleka pale kambini kwetu nitaupeleka. Kwa hiyo nakae tu akijua kwamba kijana wake nimechukua mkanda, nimekuwa bingwa mpya wa taifa. Akiutaka mkanda hata kesho naupeleka kwake.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Shukrani. Hongera sana.